Tuliona dalili kwamba siasa ilivyokuwa zinakwenda, tulijua kabisa kwamba sisi wapinzani kurudi tena kwa sio rahisi. Kwa hiyo mimi nilivyoona jinsi siasa inavyokwenda na mambo yanavyokwenda, nikaamini kabisa kwamba sisi hatuwezi kurudi tena bungeni kwa sababu siasa ilikuwa sio mzuri kusema kweli. Siku 100 za rais ni mzuri kusema kweli, kwa sababu vyombo vya habari vilipata uhuru wa kuongea, watu walioambikiwa kesi wameachiwa katika kesi, kwamba kesi wameachiwa, umeelewa? Kwa hiyo katika siku 100 za Rais Samia alhamdulillah kidogo, lakini jana kidogo katuharibu kidogo, jana katuharibu kidogo, katuharibu jana kidogo kutuambia kwamba mikutano ya hadhara na maandamano hakuna hapa, si kidogo kidogo katuharibu kusema kweli. Katuharibu kidogo. Hii mambo ya katiba haina matatizo kwa sababu kasema tusubiri, lakini mambo ya mikutano ya hadhara ni mambo ya kisheria na katiba na ruhusu kidogo. Mama tunamwomba kidogo atafakari hii mikutano ya hadhara na maandamano ya amani hairuhusu kama kawaida, lakini mambo ya katiba kuvumilia haina matatizo kwa sababu katiba ni kitu ambacho kina mchakato maalum, lakini katika mikutano ya hadhara kidogo kidogo hapa kidogo naona mama kidogo kateleza kidogo. Mambo aliyofanya sawa sawa kuhusu mambo ya vyombo vya habari, kesi za kubambikia, mambo ya wafanyabiashara kuachia uhuru wafanyabiashara, uwekezaji na nini, haya mambo kafanya vizuri kabisa. Lakini katika mikutano hapa mimi nawaachia wabunge wasimamie haki za wananchi, na waongele habari ya katiba hii kwamba iwepo katiba mpya, tume huru, waseme maneno ambayo yanawasaidia Watanzania wote, waache binafsi, itikadi watupilie mbali, kwamba Tanzania kwanza, mambo mengine baadaye. Kwa hiyo naomba sana wabunge wa jamhuri, bunge hili wawe wa kweli, waaminifu na wasimamie haki za wananchi. Mimi msimamo wangu, wabunge 19 wa Chadema ni watu ambao wapo katika bunge na naiomba Chadema hii hali waiache, wache waendelee kufanya kazi ya ubunge. Mimi naona kwamba kuna kosa tu dogo limetendeka katika chama cha Chadema, kuna kosa dogo limetumika katika chama cha Chadema, wasamehewe. Yesu anasema msamehe mtu mara saba mara 70, wasamehewe tu. Mimi ninachokiona ndio iko tu, kwa sababu hakuna mtu asiyekuwa na makosa na kila makosa lazima mtu wasamehewe. Mimi ninachoona kwamba kuna mchanganyiko tu kwa siasa yenyewe, kwamba siasa za mwaka 2020 zilikuwa zina mchanganyiko, basi mpaka huko kachanganyika. Sijui unanielewa ninavyoongea. Unaelewa ninavyoongea?
Tunawaambia Chadema wakubali kuanza upya.
Waache wafanye kazi. Wametoka mbali, wamepambana sana mpaka wamefikia hatua hiyo. Haya ni mambo ya kawaida tu. Ni mambo ya kawaida tu.